Jua
Wakizungumza huko Mombasa wakiongozwa na mbunge wa Mvita, wakazi waliibua lalama kufuatia ongezeko la visa vya watu kupotezwa au kupotea katika hali tatanishi. Mbunge Abdulswamad Nassir kwa ushirikiano na seneta wa Mombasa Mohamed Faki wamesema kuwa watajadiliana na viongozi wenza ili kuhakikisha kuwa haki inatendeka.
Inspector General of Police, waziri husika na rais wa Kenya, jaribuni kufikiria ya kwa haya mambo yalikokuwa yamefanyika na wale ambao kwamba wamechukuliwa na hawajulikani wako wapi, ni damu yenu. Jaribuni kuliwaza ya kuwa ni mtoto wenu, ni ammi yako, ni mtoto wa ndugu yako. Jaribu kufikiria ya kwa hili jambo likiwa limeweza kufika wewe, utachukua hatua gani?
Abdiwahab Sheikh Abdusamad, mchanganuzi wa shirika la Horn Africa, anadaiwa kutekwa nyara na watu wasiojulikana barabara ya Tubman iliyoko karibu na soko la City Market. Jitihada za familia zake kumsaka bado hazijafua dafu.
That it is going to be a joint census so that he can be able to harness the support of other senators, and on our side we harness the support of other members of the National Assembly. But we are also calling, this should not be just something that should be a political dialogue. We are calling on all other stakeholders, religious leaders, regardless of whether you're Muslims or Christian religious leaders. Every single person should talk about this.
Na sasa familia ya mfanyibiashara huyo inahitaji majibu ya aliko mpendwa wao, huku wakiitaka serikali kuingilia kati.
Nchi yetu ni nchi ambayo inalindwa na sheria. Kwa hivyo tunataka wale ambao wana makosa, na hatutetei mtu mwenye makosa. Kama una makosa mpeleke mahakamani, na mahakama itachukua fursa ya kuangalia kweli amefanya makosa ama hakufanya makosa. Lakini mtu kuchukuliwa kiholela, asijulikane alipo, familia zake wasijue, wakili wake asiruhusiwe kumuona, hiyo kwa hakika inatia roho mbaya wananchi wale ambao familia zao zimetekwa nyara.
Mwenyekiti wa jamii ya Kisomali kwa Mombasa, Mohamed Huri Ibrahim, anasema ongezeko la visa vya watu kupotea linazidi kuibua wasiwasi na hata hamaki miongoni mwa wakaazi na Wakenya kwa ujumla.
Iko koti, iko haki zinazofanyika, watu waletwe kotini ili haki ifanyike. Lakini ikiwa mtu atakosekana, jamani, pengine ni mtu wako wewe.
Hata hivyo, katika taarifa kwa vyombo vya habari, mkuu wa idara ya upelelezi George Kinoti amesema uchunguzi umeanzishwa kuhusu kisa cha kutekwa nyara kwa mfanyibiashara huyo. Wengineko, angalau miili 11 ya watu ambao bado hawajatambulika imehifadhiwa katika hifadhi ya maiti hospitali ya rufaa ya Garissa. Kulingana na msimamizi wa hospitali hiyo Dr. Ambrose Misori, miili hiyo iko na alama za kuteswa na wengine miguu na mikono imefungwa. Kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Tana North Ali Ndiema anasema polisi hawajaweza kupata alama za vidole na kuitambua miili hiyo kwa sababu tayari imeshaoza.